Hatimaye basi nakukaribisha sambamba zaidi katika sehemu nzuri kabisa 10. Yes, katika moto wa picha bomba kabisa ambayo inaitwa My Father is a Hero. Hatimaye sasa ni sehemu ya 10 tukiwa tunazidi kusonga mbele. Mzigoni kama kawaida ni sauti ya DJ Shizo the Prince Boy from Tamil Nadu, Ima the Boy. Basi nikiona nguruma sambamba kabisa kutokea ndani ya kampuni nono kabisa, kampuni mama, kampuni ambayo inatambulika kwa jina The Next Level Burudani, ikiwa inazidi kusongeshwa mbele na mtu mbele DJ Shizo wa sauti hii pamoja kabisa na Make DJ the King of the Best Melody. Bila shaka yote sisi tupo tayari kukuletea kila ambacho unakihitaji upande wa burudani na movie safi kabisa ambazo ni stahiliki, bila shaka zisizokuwa na matusi, picha ambazo unaweza kutazama na familia yako bila shaka kabisa, tena umejiachia na familia yako yote bila kumbagua mtoto wala mkweo, bila shaka yote. Leo hatimaye ni episode ya 10, lakini basi sauti kwamba niko na mzee mkubwa anamuita Mabesa, sambamba kabisa tukizidi kuwa bega kwa bega kulipeleka ili jahazi la nyundo safi ambayo inaitwa My Father is a Hero. Ni bonge ya kichomo mzee mkubwa, ni mchomo jo. Hello. Lakini kabla sijairuhusu kwenda sambamba sehemu ya 9, basi no, ikiwa ni episode ya 10 hii, naomba tupate tangazo kidogo, na baada ya hapo tutazidi kusonga mbele kama kawa. Sasa katika nyundo yetu bob kubwa kigongo ambacho kinaitwa My Father is a Hero, tukizidi kusonga mbele bila wasiwasi.
没有音乐，我也快疯掉了。
Sasa wazee wanajaribu kuleta mwili wa ndugu yao. Hawajajua mnyemela yuko hapa ndani, mzee mkubwa anasema sawa. Dakika chache mno aliwafanya hamna. Kwa hiyo wazima waliompeleka marehemu wote wakajikuta na kuwa marehemu dabo. Jamaa anachokifanya sasa ni kuondoka. Anatumia ile njia. Pamoja na kwamba Japani wanatumia ile eneo, hawajajuaga kwamba kwa kuna njia ya siri hapa. Jamaa anaingia hapo ndani sasa kuangalia. Wameshakufa vijana wake maskini wa Mungu. Na kuna ujumbe umeachwa pale, jamaa kashasepa. Ujumbe umeachwa, mimi ndo baba yenu, lazima ni wanyonge wote. Halo, babako amesala chama kijana maana wanamuita Changamo. Sasa naamrisha troops lisambae mzee mkubwa. Hey! Sasa ni sachi chemba tu chemba ino hadi eneo. Hawajui kama mwamba anapita chini kwa chini na anakuja kutokea huku. Si misao. Ni episode ya 10 inazidi kuvunja rekodi ndani ya nyumba.
你先过去。你先过去。长官，快这边！
Hatimaye sasa walipofika hapa ndani kuja kufunua pale. Hey, si ndo anasanda kwamba hii ni njia asili ambayo inatumika mara nyingi zaidi. Hello. Sasa jamaa zako na wanapata nafasi ya kutokea huku. Jamaa muda mrefu mnalisha kwisha kuondoka maskini Mungu. Chama ngo. Amini wanamuita Chama Mo. Anachanganyikiwa. Leo ndo anagundua. Hatimaye muda ulizidi kwenda, asubuhi ilikwenda kufika. Troops zima la wanajeshi wa Kijapani wanaambiwa kiongozi na kiongozi ambaye wanamuita Chingamo walizidi kuwatafuta watu ama mtu aliyevamia katika kempu yao. Maana jua kitu kilichoweza kutokea, akizifikisha taarifa hizi kwa kiongozi wake bwana Abango ni hatari kubwa sana.
还是回？不，留下来，等他们上工。是。哎。
Hiyo ndo hali halisi ambayo imejaribu kutokea. Babako yuko ndani anafanya mazoezi, maskini Mungu hajajua chochote kilichojiri. Kipindi hicho anakuja kijana ambaye anamwamini kupindukia.
班主，花园班离开保定，向西去了。
Kipindi hicho Abango anafanya mazoezi, kijana wake alikuja na kujaribu kumwambia pole na shughuli ya mazoezi kiongozi, lakini kunako habari chafu ambazo zimetokea. Jamaa anakwenda kuhifadhi swali yake mzee mkubwa. Alipogeuka hiyo sura ameikunja limao afadhali. Anasema eti unasema kitu gani wewe?
跟踪他们，在他们赶
Anasema hiyo ndo hali halisi, inaonekana kuna watu waliingia usiku pale na kufanikisha kuua wanajeshi watatu, na hata hivyo ameondoka, na haikuishia hapo, kafanya fujo katika chumba cha
不是说
帝国
kazi yetu, chumba cha mawasiliano, na bado Amefanya mvurugo mkubwa sana katika chumba ambacho tunatengenezeaga kemiko zetu. Sasa wakati huo upande wa pili, jopo la wanamichezo ndio kwanza inaondoka. Kumbuka sasa aliko chini uongozi wa kijana ambaye sasa wanamuita Songwa, pamoja na kijana ambaye sasa yuko na pankio mzee mkubwa Jeko ni Kanaga dunia ya 17. Wakiwa wanapiga stori mbili tatu, wakiwa sasa wanaamua kuyahama maeneo, manake hali imekuwa sio hali.
兄，哦不不不不，班主，你说这龙占海说的会不会是真的？
Binti alikuwa pale nyuma anaongea na jamaa yake, anamwambia kwamba na imani tunakoelekea tutakwenda kuishi kwa amani na upendo. Hebu acheni hizo stori zenu. Nataka kukumbusha watu walioweza kutokea nyuma.
工作卖成。
Kati ya binti maskini wa Mungu ambaye wanamuita Chea alikuwa hana furaha kabisa. Lakini kumbe huwezi amini, kipindi hicho Wajapani nao waliweza sasa kuianza safari. Kumbuka mpango ulishakwisha kupangwa muda mrefu kwamba lazima wale watu waweze kuuawa wakati wakizidi kusafiri kuelekea katika maeneo ambayo wanataka waende. Sasa jamaa si misao akiwa na huyo dogo, dogo ana maseke mzee, ni hatari. Ambia haki ya Mungu kaka, eti nimechoka, siwezi kuendelea na safari. Wewe nilikwambia huwezi kufanya hii kazi, unalazimisha. Utabaki hapo.
你到底能不能走？
Siwezi kukubeba. Sasa mimi basi wewe niache.
走不动，在这等死吧你！
Jamaa akakumbuka. Sema mtoto akimwacha itakuwaje? Nasema naomba msaada eti. Nimetembea maili ndefu sana kiasi kwamba mimi siwezi kuendelea. Miguu yote inaniwaka moto. Sasa ikabidi ambebe dogo, akampiga taksi bega hiyo.
雷这啊！
Wewe amini. Ambaye unajua unasumbua sana. Maana nasema hakika najivunia sana kuwa na mtu kama wewe. Ninapenda sana endapo nitakuita babangu mzazi. Hebu funga mdomo wako.
你还要回来杀日本人啊？
Wewe sio kuwa mtoto wangu hata siku moja. Mtoto gani usiyesikia?
手机
Unawekwa sema afu unabanduka dogo anasema mimi nataka nikusaidie.
地洞怎能不被发现啊？
Hebu funga mdomo wako na kwambia sitaki kuongea chochote kile.
两个日本鬼
Nasema sitaki hata tupige hata story aise.
被发现了吗？
我是看那个地不住，才把他们
Wewe umesema umechoka. Sasa sitaki kuongea.
那托他们
Ah, wewe kunizuia bana, mimi sina kushauri.
杀。我不把他们拖，
Nitakutupa chini.
有话好好说，
Ah, lakini boss nakutania tu.
我急
Nakukubali sana bro, wewe ni noma. Dogo anazidi kumpa maujiko mambo wakati akiwa amepigwa taxi bega.
喂狼
Jamani zidi kusonga mbele maskini wa Mungu, wakati wa China hawa akiwa hawajui lolote lile. Wanajopa wana michezo maskini. Binti kipindi hicho Chea mikononi mwake akiwa amekumbatia kile chungu ambacho kimebeba majivu ya marehemu babake mzazi, yani mwili wa babake mzazi. Baada hajakubali kuacha kile chungu. Sasa jamaa wangu bwana Songwa, wanamuita Songwa. Anampa binti hata tunda, lakini binti anasema hakika hana hamu ya kula chochote kile. Nyani sasa akaona tunda mzee.
吃点。
我真的吃不下，你们吃吧。
Bwana mdogo Chibonge yeye hakika alikuwa achai kabisa nyani wake. Safari hii ilizidi kunoga na stori zikizidi kusonga mbele, maskini wa Mungu hawajajua hapo nyuma Mjapani tayari anawafuata na anataka wafikishe sehemu ambayo hakika ni sehemu nzuri ili awakangi inavyotakiwa. Hawana hili wala lile. Sijui itakuwaje. Hii ni sehemu ya 10, picha inaitwa My Father is Hero, sambamba kabisa na The Principal from Tamil Nadu Imazi Boy. Jamaa alikuwa anazidi kutumia ile dawa ambayo hakika ikiwa imechanganywa na pombe kali sana yenye kutuliza maumivu mazito juu ya gesi carbon dioxide ambayo ilivuta kipindi kile, maana bado inamsumbua. Sasa akaona dogo naye anatamani akamgei mzee. Pwa! Katema. Ah, baba hii kitu gani? Hii inaitwa gongo la mboto. Hii ni kinywaji moja safi.
这么辣，
Hii mara nyingine inaitagwa jicho la simba.
甜，
Kunywa ni rahisi lakini kuimeza lazima sura yako upate kuifanya iwe mbovu. Sasa hapa jamaa amebakiza skonzi moja, kakata kubwa na ndogo. Sasa akajiuliza mpe ni aje huyu.
快吃吧啊！吃完了，地，
Anasema unajua kijana, nimekaa na muda mrefu sikutaka kuambatana na mtoto wewe kama wewe, lakini kidogo kadri muda unavyozidi kusonga mbele na kuzoea. Una changamoto sana. Anasema hakika nafurahi sana baba kunikubali. Babako nani? Wewe sio mtoto wangu, jua nimekuokota eh.
真的，我保定的，
Siongee hivyo bwana. Kwa nini kukuita baba si wazifa?
你啥事儿？
Akasema mtoto hebu vunga.
你吃下了
Vunga, nikikupa sifa sio mpaka uvuke kiasi.
我保定。
Nasema mbona kuwa na roho mbaya muda mwingine, dakika zingine unakuwa mzuri, muda mwingine unanuna.
好了啊！
Wewe binadamu gani?
我着急去，你跟着我太慢，耽误事儿。
Sitaki unizoe kupita kiasi. Dogo ni mchangamfu, hamna mchezo.
Na alishamwambia kabisa maisha yake yote, hata kipindi bado ni mtoto mdogo kuliko jinsi alivyo hapa, yeye ndoto zake ni kuwa mwanajeshi na kupambana kuwasaidia Wachina wenzake waingie katika uhuru.
干啥？哎，去保定为啥不走大道啊？
找死啊！
Sasa dogo anauliza, unaweza ukanisimulia juu ya stori ya maisha yako? Mimi si nilikwambia wazazi wangu wamekufa kwenye vita.
嗯，我这还挨了一枪。
Wewe? Akasema mtoto kama wewe unakuwa na maswali magumu si nikwambie nini?
哎，
Nyamaza na utulie hapa.
跟着我，你吃。
Sasa jamaa anamkumbatia. Dogo ni mchangamfu alafu na maswali ya changamoto ya hatari. Sasa najikuta si sawa. Dogo anamliwaza kwa staili hiyo. Kati sasa anajaribu kupiga taratibu moja kata skonzi yake akituliza kitu njaa. Upande wa pili, safari ya wanamichezo hawa ilikuwa inazidi kusonga mbele. Kipindi hicho kwa nyuma huwezi amini, jopo lilikuwa linawafuata.
行，大家伙今天晚上就在狼虎口歇着了啊，明儿一早再走。
为啥？
Watu wanasema tumechoka, tunahitaji mapumziko.
的。
Lakini Songwa kama timu leader kwa sasa anawaambia lazima tuweze kusonga mbele.
野路。
Kwa sasa hatupasi kupumzika. Siku nzima inabidi jua liishe tukiwa tunatembea.
是啊，
Dogo anasema jamani tupumzike.
要是那龙占海说的是真的，黑着进去，这不是钻了日本人的口袋吗？
你这话啥意思啊？那你就信了那个龙占海？
我，信不信？
Basi Songwa ilibidi atoe maelezo yao na kuambia inabidi waweze kutulia.
说呢？
Na yeye ndio kama timu leader inabidi asikilizwe. Kama atasema kwamba basi wapumzike, watapumzika, na kama anasema amri ni kusonga mbele, hamna mtu wa kubisha.
我说的，
Sasa binti ambaye wanamuita Chenya, yeye kumbuka anatumika kama very remote control katika maisha ya kijana ambaye anaitwa bwana Songwa, kwa sababu Songwa anampenda sana binti.
瞅瞅，
Kwa hiyo kila anachokizungumza binti, jamaa lazima akikubali na akifanye.
别心无大错，我
Pembeni hapo akiwa bado ameshika kile chungu kidogo ambacho kina majivu ya mwili wa babake mzazi. Safari ilizidi kuendelea. Kipindi hicho mzee mkubwa sura mbaya, wazee wa kazi hawa hapa wanazidi kuja hapo nyuma, wanamsogeza mchini kusudi afike sehemu nzuri kwenye kikangio mkangi pasavyo.
那就是在他们
Hello, ni msala.
您不是说皇军已经秘密进驻老虎？
Sasa anajaribu kuandaa vijana wake vyema zaidi ili kusudi waweze kukaa katika hali ya mkao wa kula.
才是打荷班的。
Haya, safari inaongezwa spidi mzee, wakati umefika.
是，
是我们真正的遗憾。
快快去！
可以。
Sasa ndugu zangu wanazidi kusonga mbele kama jinsi unavyoweza kutizama.
明儿个
Sasa jamaa anamshawishi binti Cheye, anamwambia mwambie basi mshikaji tupumzike.
动动静，扑！
Safari gani isiyokuwa na mapumziko hata kidogo jamani?
那你们吓成啥样了？
Asema mbona unakuwa sio msikivu, si utulie?
我怕的是万一，万一有日本人，那。
Maana sisi mama tusikilize wanyonge, watu tumetembea hata tumechoka.
真是日本人把仙人铺给占了，那事儿可就大了。你们想啊。
Sasa akiwa anasonga mbele, jamaa alijaribu kuangalia akaona kama vile kuna msafara huko hapa. Si sawa.
你还挺舒服的是吧？
Wakajikuta maskini Mungu jamaa wazuia. Sasa huyu jamaa kumbuka, wenyewe wanajuaga alimuaga mzee wao. Wanaanza kumshambulia maskini si sawa. Binti ana uchungu na huyu jamaa kwa maana anajua kabisa alidhibitisha kwa macho yake jamaa akimshindia baba yake kisu. Hakujua ni game la Mjapani kwa limeshakwisha kupangwa mzee. Anaambia nataka niwaambie kuna watu wanakuja huko nyuma watawaueni. Inabidi mnisikilize. Kwani sasa binti ndio anasikiliza? Hapana kitu kama hicho. Anamchezesha kupitia tamu yake ile. Anasema kuna watu wanakuja huko nyuma mtakufa wote nyie. I say. Jamaa anajaribu kuelekeza, anamkataa binti, lakini hamna kinachoeleweka mzee. Sasa kale katoto kakamng'ang'ania binti, akamwambia naomba usimpige kaka. Hamna kitu. Binti anafurukuta, tamu yake imekanyagwa. Sasa kamuondoa kijana. Msimuue jamani. Heri muniue mimi eti. Huyu ni mtu mzuri sana katika maisha yangu. Mzee, hiyo ni sehemu ya 10 tunaiacha kwa staili hiyo. Nikujuze tu kwamba Mjapani anasogea taratibu kabisa kuja kumaliza kazi juu ya wanamichezo hawa. Lakini tambua kijana ambaye anaitwa Simisao anazileta taarifa ili kusudi wajiandae kwa ajili ya vita hiyo. Lakini ndio hivyo tena, binti anaitwa Shimisha hawezi kumwamini, maana anafahamu yeye ni kama muuaji katika maisha ya babake mzazi. Sasa sina mengi ya kuzungumza, mimi nikualike tu sambamba zaidi katika nafasi ya 11 ambayo haiko mbali zaidi, imani kwamba mwenyewe utaenjoy vya kutosha, maana ni kigongo kimoja cha ukweli na hatari mno. Episode ya 11 iko mbali, iko sambamba nawe pembezoni kabisa. Basi mzigoni sauti ya DJ Shizo the Principal from Time Ronaldo Ima the Boy, sambamba kabisa na Make DJ the King of the Best Melody, tukiwa tunatoka katika kampuni babu kubwa ya Next Level Burudani. Bila shaka tukiwa tunashirikiana na Miss King L King Media. Sina la ziada, karibu tusonge mbele.